Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwa kocha ambaye uliniuliza mwanzo kwamba tetesi sana.
Kocha anayehusishwa.
Nabi alizungumza personally na Mohamed Dewji. Wakazungumza wakafikia makubaliano ya stahiki. Mohamed Dewji akarusha mpira kwenye kamati ya ufundi. Wamtazame, waongee naye kuhusu masuala ya kiufundi na wanachokitarajia na kama na aina ya wachezaji waliopo na falsafa, kama anamudu wakubaliane wafikie mwisho. Baada ya hapo sina update mpya, lakini as we speak Mohamed Dewji kuhusu mahitaji kimalipo na kila kitu kuhusu Nabi, yeye ametoa green light. Huku sasa ufundi ndio maana yakaja sasa yale ya Ahmed Ali wa JKT kwamba awe msaidizi, maanake hizo ni demand sasa za kamati ya ufundi sasa, ili kumtengenezea kocha Nabi mazingira mazuri ya kufanya kazi, labda waliona apate msaidizi wa aina ile, kwa ndo kinachoendelea kwa chini. Yes, lakini walikuwepo makocha kama watatu ambao waliingia kwenye listi hiyo wa haraka haraka, kwa sababu dirisha lenyewe ndo ligi ndo zinaanza nyingi.
Imeshaanza.
Timu za kuzinyang'anya makocha ni chache kwa nguvu yetu ya kiuchumi, zile top clubs kuzinyang'anya kocha ama timu za taifa sio kitu rahisi. Kwa hiyo Gamondi walizungumza, lakini Gamondi ana move yake ya chini chini ya kwenda Yanga, muda ukifika tutaizungumza.
Gamondi.
Gamondi ameshikiwa kibarua na mtu pale Yanga, muda wako ukifika tutaizungumza vizuri. Kwa hiyo akaambiwa wewe tulia Singida, wewe kazi yako ipo. Kwa hilo nalo ni jambo jingine. Lakini Simba walitamani kuwa naye. Kocha aliyekuja juzi pia baada ya kumwaga mwingi na swag nini, kocha wa Gaborone, naye wakaona Simba ya kumuuliza kama anapatikana na anapatikana kwa ofa gani. Kwa hiyo yawezekana akawa Nabi asilimia kubwa, lakini yawezekana akawa kocha wa Gaborone, hao wawili yawezekana ikawa.
Lakini umemtazama Nabi, falsafa zake na wachezaji ambao wapo pale katika kikosi cha Simba, pengine akipewa timu anaweza kafanya kile ambacho alifanya misimu kadhaa katika kikosi cha Yanga Afrika.
Yes, perfect fit. Yaani Nabi unamuona Mpanzu, Nabi unamuona Maema, Nabi unamuona Morris Abraham, Nabi unamuona Nabi Kamara yule. Yaani yote material ya Nabi. Mutale, yote material ya Nabi. Shambuliaji fulani hivi kama Soa, unamuona Mayele wa Nabi. So you get my point? Unamuona Mwalimu, unamuona anaweza akachezesha winga, unamjua yule Nabi anapenda timu itembee yani, unamuona. Kwa hiyo material mengi Simba ambayo yapo kwa hivi sasa yaliyokuwepo msimu uliopita na usajili huu wa dirisha dogo, unamuona Nabi. Mtu atakaye struggle ni hawa. Au wa kwenye eneo la juu pale atachelewesha mipira. Kwa hiyo kwa Nabi anaweza akawekwa bench. Na hiyo na ila hawa wengine naona ni material ya Nabi. Bajabeli hatujamuona akicheza kwenye mechi za ushindani, ila ukimpima kutoka Kenya alivyokuwa anacheza ni aina pia ya Nabi. Hawa kina Semfuko, watu fulani ambao wanaweza kapiga pasi za uhakika kwa haraka, ni aina ya material ya kocha Nabi. Kwa hiyo kwa asilimia 80 mpaka 90 timu ya Simba na mahitaji ya kimbinu ya Nabi unaona ni perfect fit kama akiwa kocha. Mengine yanabaki kuwa ya dressing room sasa, kufaulu ama kufeli, lakini kwa asilimia kubwa Nabi ni material ya wachezaji waliopo Simba.
Matola anatosha aaminiwe au
Yes, Matola ni kocha mzuri, lakini utamaduni unakataa kumpa timu.
utamaduni upi?
Utamaduni wa kwetu Tanzania, kwa maana mgeni anakula kilichopo. Kama ni dagaa siku hiyo tumepika, mwenyeji, yes, mwenyeji atakula dagaa, atavumilia tu tafute tafute, lakini mgeni akiwa anakuja tutatafuta tafuta chochote cha tofauti kipatikane ale. Kwa hiyo namna ya kusikilizwa Matola kwamba nataka hiki, mechi hii ninavyoiendea nataka wachezaji wabaki kambini.
Okay. Sasa.
Alafu timu inasema tumetumia gharama kubwa sana waje siku mbili. Mimi nilikuwa nahitaji wiki siku 5. Kusikilizwa sio rahisi kwa sababu ni mwenyeji atakula kilichopo. Ila mgeni atasikilizwa, atapewa. Matola akisema wachezaji wana lifestyle hii nataka ibadilike iwe hii, sio rahisi kusikilizwa kwa sababu ye ni mwenyeji, anajua chungu tunachopikia kwamba unaweza ukapikia tu hiki na chakula kikaiva. Kwa hiyo anajua mengi na kusikilizana haitokuwa rahisi. Akija mgeni hajui mengi, atapangiwa sana Lakini pia yeye atasikilizwa kwenye yale atakayoyasimamia. Ndo maana mimi napendelea awe mgeni ili kuwepo lile gap la maagizo na kusikilizana. Kwa hiyo naamini Matola ni kocha mzuri, simkosei heshima, ila utamaduni unakataa. Lakini pia miguu kufanya sasa, yani akili ikishasema wewe Mtale tani geuka, miguu itekeleze sasa hayo maelekezo pamoja na mwili. Kwa hiyo hugusani na mtu, lakini unafanya movement zako. Ikitokea mmegusana ni ile kwa sababu ni mpira, lakini haiwi ngumu, lakini mtazamaji una enjoy kuona hizo movement. Kwa hiyo akili ilikuwa inatumika, lakini kuna ukomo wa akili, ndio shida yangu iko hapo. Kipindi cha kwanza kwa mfano, Starman Elie Mpanzu, kuna muda alikuwa na ukomo wa akili fanya nini? Yaani kuna mipira ambayo itakiwa tu apasie haraka akawa anapiga chenga. Lakini man of the match Suleiman Matola akamtoa nje kwenye half time. Kwa hiyo ilikuwa ni fantastic kwa kocha, lakini ilikuwa mbaya kwa mchezaji kwamba hakuwa na siku nzuri. Of course klasi yake tunaifahamu, lakini kama mchezaji hana siku nzuri anasaidiwa na kocha kuwa na siku nzuri, ikiwemo kupumzishwa ama kuongezewa makali. Asipoongezewa makali apumzishwe, na jana ikafanyika hivyo, Starman Elie Mpanzu akapumzishwa, hakuna aliyetegemea. Hapo credit unapeleka kwa mwalimu Suleiman Matola, maamuzi magumu katikati ya demand ambayo wana Simba, unamtoa mchezaji kipenzi, ikitokea timu haijapata matokeo, haijaperform vizuri, shida inakuja. Lakini display nzima niliona bado Simba ina struggle kwenye kutengeneza nafasi za mwisho, na zikitengenezwa ina struggle kwenye umakini wa washambuliaji. Kwa maana jana nilikuwa naona nafasi nyingi za Dese Mukwala ambaye alitakiwa atulie na yeye ampige chenga mtu mmoja aweze kuscore, lakini analeta mambo mengi ama anapata papara, anakosa huo utulivu. Ikija kwa alikuja kufundishwa namna ya kufanya ukiwa kwenye eneo la boksi na Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu fantastic, dakika chache alizoingia alifunga goli ambalo Dese alipata mipira hiyo kama mitatu minne kwenye kipindi cha kwanza na dakika zote alizocheza kipindi cha pili. Lakini ilipohitaji kumpiga chenga beki alishindwa. Akabutua, alikuwa anaamua kushuti nje ya box ambao eneo kabisa unaona Mukwala kwa pawa yake ya kushuti hana uwezo wa kushuti eneo lile, lakini anashuti, anapaisha mpira ama mpira unaenda dhaifu kwa golikipa anadaka. Lakini Suleiman Mwalimu alivyoingia uliona alichomfanya beki, akapasia nyavu ikiwa empty, wote beki na golikipa walienda area moja, akapasia simply. Ndo akili pamoja na miguu ina akili ikiamua, miguu inatekeleza kile ambacho akili imeamua. Niliona kwa uchache kwa baadhi kwa movement, credit labda kwa mwalimu Matola kwa namna ambavyo alipanga kikosi, kwamba sio kila siku wewe unataka ukabe kama ambavyo ilikuwa inapangwa kwa timu ya Fadlu na hata alivyoanza juzi Morocco ya Medi kwenye mechi ya kimataifa. Matola jana alianza na mkabaji mmoja na kwa kiasi Kante anaweza akakaba. Alianza Kagoma eneo la ukabaji, lakini kwa kiasi Kante naye anaweza akakaba, lakini sana unamtaka move kwenda mbele. Na jana tukaona hiyo. Ahoua ambaye naye alikaa bench, tumeona ni mdhaifu kwenye pasi za mwisho kufanya timu ilink up, na yeye ni mdhaifu Ahoua. Akala bench akaingia Mtale na alikuwa na siku nzuri jana, lakini pia Morris ameendelea kuwa na siku nzuri kazini, Mpanzu akawa na siku mbaya, lakini alivyoingia Neo Maema naye akawa na siku nzuri. Kwa hiyo ukaiona at least Young Simba ambayo inaonyesha kama ikiendelea hivyo kuna progress inaweza ikafanya, japo kuna madhaifu ambayo ya kuyatazama na kuyafanyia kazi.
Tuanzie hapo, umeona utofauti gani kati ya Simba chini ya Matola na Simba chini ya kocha Fadlu Davids?
Ni kutaka kwenda mbele dakika 90 zote. Kocha Fadlu Davids, ndio maana mimi nilikuwa namuita kocha wa half time. Yaani kocha anafundisha dakika 45 namna ya kutafuta goli. Ikitokea hiyo Simba imeshindwa kupata goli dakika 45, Simba ya Fadlu ilikuwa kwenye mechi ngumu, ilikuwa matumaini kupata goli dakika 45 ilikuwa ni mara chache mno, na ukikutana mpinzani walikuwa wanafungwa dakika ya 80, wanafungwa dakika ya 70, mchezo unaishia hapo. Lakini kwenye kulinda unaona walikuwa perfect, wanalinda vizuri, hata kama mpinzani mgumu kiasi gani kwa Fadlu alikuwa na uwezo wa kulinda, akafungwa goli moja, mechi ambayo ungeamini angefungwa goli tatu. Lakini inapomtaka yeye sasa aikomandi timu yake iondoke katafute matokeo ya ushindi, ndo alikuwa anashindwa hapo. Anaweza akafanya hivyo akascore goli mbili, goli moja kipindi cha kwanza, ndo zinaishia hapo. Kipindi chote cha pili watacheza tu, nyuma atacheza, atarudisha mipira, hawatafanya makosa ya hapa na pale, mechi inaisha 2-0 za kipindi cha kwanza. Mechi ambayo uliona kipindi cha kwanza labda ni nyepesi, anaweza kaimaliza kipindi cha pili. Ikishafika kipindi cha pili, Simba ya Fadlu ilikuwa ngumu mno kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kushinda. Lakini nilichokiona kwa Matola, ana take risk.
Kuna muda anapunguza watu wa ulinzi sana, akiamini kwamba kuna muda natakiwa nikabwe ili nilinde mimi, kuna muda sio nilinde kwa kukaba watu. Inabidi mimi niingize wachezaji ambao wanakaa na mpira vizuri, wanapossess mpira ili mpinzani awe ananikaba kuliko yeye kuwaza kushambulia. Hiyo nayo ni njia ya kujilinda. Legend wa Barcelona na Ajax Johan Cruyff, wote tunamfahamu, ana falsafa yake moja, anasema ili ushinde mechi unatakiwa ufunge magoli, na ili ufunge magoli unatakiwa kuwa na mpira. Kwa hiyo cha kwanza unahitaji kuown mpira, utafutwe sana na mpinzani huo mpira, maana utakuwa nao wewe, maana utamfunga mpinzani. Na ukimfunga mpinzani inawezekana naye akakufunga, lakini unatakiwa ufunge nyingi. Kwa hiyo huwezi kufunga nyingi wakati ambao wewe unalinda, ni ngumu. Mwenzako atakufunga nyingi tu, au utateseka, utachoka, utafungwa goli moja dakika ya 90, mechi itaisha kwa sababu umechoka.
Lazima uchoke pia.
Na mchezaji ukichoka, binadamu yeyote, concentration ya ubongo inaanza kupungua, mwili unapoukomandi unashindwa kutekeleza majukumu, mwisho wa siku unakuwa off kwenye matukio, utapata kadi ya njano, utapata red card, goalkeeper wako ataconcede penalty kwa kumwahi mtu ambaye amemtambuka beki. Hutokea hivyo kwenye football ambayo unataka wewe ulinde sana. Na kwa Simba na material ya kushambulia kuliko kulinda. Ndio maana kuna andiko langu moja niandika wakati Fadlu anaondoka, nasema ameondoka kocha ambaye akilini ana mbinu ya Mourinho, lakini resources ni za Guardiola na matamanio yake ni ya Guardiola.
Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Fadlu wachezaji wake wote ukiwatazama, mwenye mentality ya ulinzi ni Kagoma. Kuanzia beki zake, yani Karaboue Chamou anawaza kwenda mbele na anapiga pasi vizuri kabisa. Kapombe anawaza kwenda mbele na anapiga pasi vizuri. Zimbwe alipokuwepo anawaza kwenda mbele anapiga pasi vizuri. Alimleta Deloke, ulikuwa ni ushauri wake kwenye usajili kwa namna ambavyo taarifa zilitoka. Ni mtu wa kupiga pasi kwenda mbele. Kulinda sio jambo lake namba moja. Yani kama tunaweza tukashambulia wote timu nzima tukawa tunapanga mashambulizi, basi mpinzani atukabe sisi kuliko kukaba sisi. Kwa hiyo material hilo ni eneo la ulinzi mpaka kiungo cha ukabaji, ambayo hapo unakutana na Yusuf Kagoma tu ndo muda mwingi anawaza yeye kukaba kuliko yeye kuposesi. Hata pasi zake waga tunazifahamu za Kagoma sio mzuri kwenye eneo hilo. Maana yake nini? Juu kidogo unahwa kukaba sio mambo yake. Neo Maema umemuongeza, Morris, unaona wote ni wa kwenda mbele. Kante, Nabi Kamara huyu ambaye ameongezeka, unaona wale waliokuwepo kina Elie Mpanzu ni wachache ambao wanafikiria kukaba kutumia nguvu, labda Kibu Denis kwenye msimu uliopita ndio mtu anaweza akatumia energy ya kutosha. Wengine wote ni maarifa na kwenda mbele, lakini Fadlu alikuwa anawanyima hicho kitu cha kutumia maarifa zaidi kwenda mbele, anawakomandi kuwajibika kiukabaji zaidi, na ndio maana Simba ilikuwa haieleweki na wachezaji. Kwa hiyo aliondoka kocha mwenye akili ya Mourinho na mbinu za Mourinho, lakini matamanio ni ya Guardiola na resources zake za wachezaji alionao ni material ya mbinu za Guardiola. Wakawa wanapishana hapo, na ndio maana ulikuwa unaona wachezaji wengi viwango vyao havipandi, yani viko pale pale. Nitakukumbusha mchezaji Edwin Balua. Wakati msimu unaanza tulisema fantastic. Sasa huyu mzawa yawezekana baada ya miaka mingi wazawa kutokuwa fantastic kwenye hizi timu zetu, yawezekana Balua sasa kwa Simba amejipata. Lakini kiwango chake kilienda kinashuka. Na Balua alikuwa ni mtu offensive zaidi, anakwenda mbele zaidi, yani anashambulia sana. Kiwango chake kikashuka, akapotea tukuelewa. Maanake ukitazama wachezaji wangapi waliongezeka kiwango kwa Fadlu, unagundua ni wachache mno au hapana, hakuna.
Ila waliopotea kiwango.
Ile waliopotea kiwango ni wengi. Kina Mavambo walikuwa akili zao zote ni kuposesi mpira na kushambulia. Wakawa wanalazimishwa watimize majukumu ya kinamba sita ile ya zamani ya kukaba. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo, lakini alikuwa na ubora wake, na ndio maana Simba haikufungwa sana msimu uliopita. Hata fainali imeenda kwa sababu haikucheza, sio kwamba ilicheza mpira mzuri na outshine wapinzani, ilikuwa inacheza kimkakati kwamba oya, hatufungwi. Timu nzima inakaba, hatufungwi, sawa, ni matokeo mazuri, lakini utaenda nayo mpaka lini? Kuna siku tu yatakuadhibu. Na ndio maana ilikuwa inatokea hivyo kwenye mechi ambayo unashindwa wewe kuimaliza kipindi cha kwanza, huna mbinu za kuimaliza kipindi cha pili, utafungwa kipindi cha pili, mechi inamalizika. Hata fainali uliona dhidi ya RS Berkane, concentration inakwenda inapungua kwa sababu wachezaji ambao unawatumia kufanya mbinu ambayo sio aina yake ya uchezaji ni wengi kuliko wala ambao ni wa kukaba. Nilikuwa nakiona hicho kwa Fadlu, lakini kwa Matola jana nimekiona tofauti. Yawezekana kama Matola na mwalimu atakayekuja wataongea lugha nzuri, yawezekana material yaliyopo Simba sasa yakatumika vizuri na ukaona wachezaji wana relax.
Baada ya kutazama mchezo wa jana, umegundua nini kutoka kwa Joshua Mutale ambaye msimu uliopita ni kama hakuwa na msimu mzuri katika kikosi cha Simba?
Mimi nina maoni tofauti na watu kuhusu Joshua Mutale. Unajua mimi mchezaji huwa napendezwa na kile anachokwenda kukimaliza. Kwanza Huwa ni tendo la kwanza, akili inakuwa active kwamba huyu nampiga chenga. Ukishampiga chenga then what? Mara nyingi Joshua Mutale akiwa kwenye nusu katikati ya uwanja ndo anavuka kwenda. Mchezaji mzuri sana, atafanya movement kila kitu, akigusa boxi kuna ile akili ya ziada sasa kwamba hapa mimi na goalkeeper, hapa mimi na beki mmoja, nimewapita mabeki wawili, huyu naye nampita. Ndo wage inashindikana hapo, ambao haina faida sasa. Manake utaposesi kwako ndo yale yale, ukifika kwenye eneo la mpinzani unatakiwa uwe na roho mbaya, unakuwa na roho laini. Ndio kile ambacho kwa Mutale na mdai yuko perfect, yuko fit, ni mchezaji imara sana, yani sio aina ya watu ambao ni wadhaifu wadhaifu. Anaingia kila sehemu, anaweka mguu sehemu ambayo utarajii, anaingia kwenye msitu ambao utarajii na anapenya, lakini anapofika kwenye box ambayo ndo kazi yake mama, atakuja kuhukumiwa nayo mwisho wa msimu, kwa sababu ni winga yule. Atadaiwa namba, atadaiwa takwimu ili abaki ama aondoke, hatodaiwa chenga. Unaelewa? Kwa hiyo yale mambo anayoyafanya katikati ya uwanja, pembeni mwa uwanja, akiweza kuwa anaya convert taratibu ayafanye na kwenye box, ule utulivu, akawa anamaliza kazi yake fantastic, yawezekana story ikawa tofauti. Ila sasa hafanyi hivyo. Ndio mimi mtazamo wangu unakuja hapo kwamba ni mchezaji wa kawaida ndani ya timu, lakini akiweza kukiproduce vizuri hicho kitu mpaka mwisho, kwa sababu eneo lake analohukumiwa nao ni lile la mwisho. Huku waache kina Kante wafanye hayo, ikitokea umefanya ni ziada kwamba ulikuwa kwenye eneo sahihi kwa wakati sahihi ukafanya hivyo. Ile unapotakiwa kuwa sasa kwenye eneo lako la ushambuliaji ufanye sasa inavyotakiwa. Usipofanya watasifiwa kina Kante kwamba wakuruhusu walimiliki mpira katikati, alafu wewe hujafunga. Nani atahukumiwa? Utahukumiwa wewe ambaye hujafunga. Kama jana afanya kila kitu perfect, wamefunga, utampongeza kwa kona nzuri ya free kick ambayo alifunga, alianza kufunga alikuwa Shamo.
Yeah.
Yes, utampongeza, alipiga kona nzuri ya maelekezo, kona ya kudondoka, alipiga mpira mzuri, akaja akafunga The Rock. Sasa wanafunga mabeki, lakini unasifiwa wingo umefanya kila kitu. Maana yake nini? Maana yake mwisho wa msimu Chamou Karaboue atakuwa na goli nyingi kuliko wewe.
Lakini unamwona Mutale wa sasa hivi na Mutale wa msimu uliopita ni kama kidogo kuna mabadiliko.
Confidence niliyoisema kutoka kwa Fadlu anavyomtaka acheze na jana Matola alivyomtaka acheze. Akiendelea hivyo ataboresha kile cha mwisho. Kwa hiyo nadhani ni maelekezo. Yaani mimi kilio changu always kilikuwa ni maelekezo ya mwalimu. Yaani alikuwa anawataka wachezaji wafanye majukumu mengi ambayo hayawahusu. Wachezaji wengi uwanjani, kina Mpanzu, kina Kibu, hawa kina Mutale walikuwa wakiingizwa, kina Mavambo, walikuwa wanafanyishwa majukumu ambayo ni mengi mno, ambayo sio aina yao ya uchezaji. Mutale jana akafanya majukumu ya aina yake ya uchezaji. Yaliyobaki ni yani mbinu ya mwalimu jana ili match na aina ya wachezaji anaowatumia, hata sabu zake jana. Yaani wanajua kabisa natoa mkabaji naingiza mtu huyu, ama namtoa huyu kwa sababu movement zake ni hizi, nataka move hivi na inamruhusu kumove, yuko sharp, yuko hivi. Alifanya hizo sabu zenye aina ya wachezaji na mahitaji ya mchezo kwa wakati huo, kwa sababu mchezo ulikuwa wa wazi ule, kila mtu njia zilikuwepo za kupita. Kwa kama kocha ataendelea kuwa na mbinu hiyo, Matola ama atakayekuja, yawezekana Mutale sasa naye akajiboresha akawa wa tofauti zaidi, ila kwa kila alichokionyesha jana ni ule Mutale wa fainali dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo yani standard yake kuna muda anakuonesha kwamba huyu ndo Mutale, ila kuna mbinu Mutale hawezi kuingia. Ndio hiyo shida ambayo ilikuwepo hapo katikati, ila ana klasi yake kama ulioiona jana, chenga kwake, spidi, ile hali ya kujiamini anayo. Ila sasa product yake ya mwisho pengine inakoseshwa na timu. Sasa kuna muda unafanya majukumu sana mengi, concentration mpaka unafika kwenye box imepungua, lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri kwa daraja lake. Sio exceptional, lakini kwa daraja lake ni mchezaji mzuri akimatch na mbinu za mwalimu kama ilivyokuwa jana, na akakutana na wapinzani ambao wanafunguka kama vile, ni fantastic player. Yeah.
Ukiachana na goli ambalo amefunga jana Selemani Mwalimu, una Mukwala lakini pia wewe una Selemani Mwalimu. Unaondoka na nani katika safu ya ushambuliaji wa Simba?
Ukiniambia nichague mmoja kwa sasa, mwalimu anaonekana na movement nzuri kwenye eneo la ushambuliaji na aina ya uchezaji wa Simba. Hahitaji chakula kingi sana, yeye mwenyewe anaweza akapika. Nilichokiona kati yake Sowah, Mukwala pamoja na mwalimu. Mwalimu anaweza akapika chakula mwenyewe akapakua. Mukwala na Sowah naona wana struggle kwa sababu wao wanategemea chakula kipikwe wapakue. Na kwa Simba bado haijaanza kupika. Yani Simba bado haijaingia kwenye rhythm hiyo kwamba mshambuliaji utatengenezewa nafasi clear Kwamba labda mtu amepiga chenga watu wawili, wewe umetokea pembeni au uko offside, imewekwa pasi kati ucontrol moja upasie, hazipatikani hizo pasi kwa hivi sasa kwa Simba. Kwa hiyo Soa na Mkwala wanapambana kwenye hilo, unaona, lakini mwalimu anao uwezo mkaenda wewe na yeye kiungo, ukampa pasi ambayo inahitaji apite watu wawili, akapita na akampita na golikipa akafunga. Hiyo ameonyesha. Kwa hiyo as we speak unakwenda na mwalimu kwa Simba hii inavyocheza kwa wakati huu, labda pale ambapo itabadilika na kuanza kutengeneza nafasi za moja kwa moja za tunaita magoli geta. Yaani wewe Soa Mkwala ni magoli geta, yani nafasi ipo ashinde goli. Lakini mwalimu ameonyesha kwamba anaweza akacheza hata nyuma ya mshambuliaji akamtengenezea nafasi mshambuliaji ama akajitengenezea yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna mechi unaweza ukaopt kwenda nao wawili, ukaua winga moja, ukawa na mwalimu alafu Mkwala au Soa. Maana mwalimu anaweza akatengeneza akamtengenezea na Soa, lakini Soa naye anaweza akamsaidia kuibia, mwalimu akaingia katikati akafunga. Kwa hiyo hayo mapishano yanaweza yakasaidia, na nadhani tusubiri tuone kama kocha anaweza akalingamua hilo siku moja, awe na washambuliaji wawili, lakini kati ya hao washambuliaji wawili akianza Mkwala mwalimu asikosekane, akianza Soa mwalimu asikosekane, lakini sio Soa na Mkwala kwa sababu aina yao ya uchezaji ni moja. Yeah.
Pengine umetazama Rushine De Reuck kwenye hizi mechi kadhaa ambazo amecheza katika akiongoza ile safu ya ulinzi ya Simba. Ni mchezaji wa aina gani, lakini pia pengine ni usajili ambao wengi wanasema ni usajili bora wa Simba katika dirisha kubwa hili la usajili?
Ukiwa shabiki kinakera hicho kitu umesajili alafu unaambiwa usajili wako bora ni beki. Maanake utazuia sana kuliko kufunga, ila so far ndo mchezaji ambaye hajahitaji kujielezea. Yaani hahitaji maiki nyingi kama hivi umuelezee, unajua The Rock, unajua yule movement zake, ni fantastic player, anajua kujiposition, anajua tackling, anajua kuanzisha mpira kwenye pressure, anajua kumnyima mtu pasi ambaye hastahili. Unajua moja ya kitu ambacho wachezaji wengi sana kwenye ligi yetu na hata baadhi ya ligi ya Afrika huwa wana ile pressure ya kutoa mpira mguuni ili aondoe lawama kwamba bana wewe ule wakati unapokonywa haukuwa kwangu, ni tunaitaka kubutua ile. Lakini The Rock yeye ana ule utulivu kwenye pressure, kwamba ikitokea kosa ni kosa, lakini kumsababishia kosa mwingine kwa sababu tu mpira ulitoka mguu kwangu haukuwepo, ulikuwa ni kwa yule, ndio kitu ambacho nakiona yeye hana. Na mchezaji wa aina hiyo ndo anahitajika kwenye dunia ya leo, kwa sababu inahitaji pasi unapoitoa uwe na uhakika kwamba hutokaba tena, kuliko kutoa pasi unampa mtu unajua kabisa nimepiga ile pasi niende nikakabe tena, kuliko kujiposition. Sasa Rushine yeye anapiga pasi ambayo ana uhakika either afungue nipewe tena, sio kwamba mpira ule unapotea anaenda kukaba. Sasa mtu wa hivyo kucheza eneo la ulinzi kwa miaka hivi karibuni ndo anahitajika, unampa credit zake, ni beki mzuri. Lakini kingine anajua kujiposition kwenye kufunga na magoli mawili. You can't deny the fact kwamba tayari anawazidi washambuliaji wa Simba. Kwa hiyo mchezaji wa aina hiyo ana faida kwenye kulinda, amefanya blocks nyingi, interception za kutosha, amefanya kwenye hizi mechi ambazo amecheza kuanzia ile ya Yanga tuliyoiona ya kimataifa na hii na hizi mbili za ligi kuu, na amefunga magoli mawili kwenye ligi kuu. Mchezaji kama huyo maana yake mchango wake umekuja moja kwa moja kwenye timu. Fantastic, tumuombee kama ambavyo wanasema ni injury prone, tumuombee iwe umefika mwisho wake wa kuumia, yupo kwenye muda wa kuenjoy maisha ya soka na kula hela ya Tanzania. Nadhani ataila sana akiendelea hivyo.
Yanga Afrika kumekuwa na tetesi, lakini pia kumekuwa na mafukuto. Anatajwa kocha wao kwamba ni kama bado hajaingia kwenye ile mifumo ambayo Yanga Afrika wanacheza. Mashabiki juzi walisikika kwamba hawamtaki kocha, na Ally Kamwe akasema wamesikia zile kelele, pengine wakazifanyie kazi. Wewe umemtazama katika hizi mechi kadhaa ambazo ameziongoza, ni kocha wa aina gani?
Kocha mzuri kwa asilimia zake, asilimia 60 mpaka 70.
60 mpaka 70.
Romain Folz kocha mzuri na ana mbinu, yani ana idea, unaiona anajaribu kuitengeneza, lakini ana bahati mbaya ya kuwa wana Yanga wana Yanga yao kichwani.
Kuna Yanga ambao wenyewe wanaijua.
Yani wanayo, yani kila wakifungua simu wanaangalia clip za Pacome, wanaangalia clip za Mudathir, anasema mbona kama sio yenyewe hii Yanga. Ila ukikaa utazame kwa jicho la kiufundi huyu mwalimu unagundua hawa wanaoitamani Yanga yao, unagundua hawa hawajui kama hawana Aucho, hawa wakumbuki kama hawana Aziz Ki, hawa wakumbuki kama exceptional player sasa hivi wamebakiwa na Pacome, wakati walishawahi kuwa na exceptional player wawili, Azizi Na Pacome. Tena Azizi akicheza katikati ana receive pass kutoka kwa mtu mtulivu kama Aucho, inafika kwa Mudathir, wanaidivide sasa kwa Mzize ama kwa Pacome ama kwa Maxi. Timu ina flow hivyo. Azizi alikuwa anacheza katikati kama namba 10 ambaye anaweza akagawanya mipira ama yeye mwenyewe akawatoka watu wawili akafunga, hayupo tena. Aucho aliyekuwa anaamua timu ishambulie vipi, timu ilinde vipi, hayupo tena. Leo anaanza Azizi Andabwile ambaye atafanya moja. Inawezekana timu ikiwa inashambulia atakuwa mzuri, lakini wakati timu inazuia inawezekana asiwe mzuri, ama akawa mzuri wakati timu inazuia, asiwe mzuri wakati timu inashambulia. Ni hali ya mwalimu kufanya transition ya mbinu ili timu yake sasa ijipate. Unaiona hiyo idea Romain Folz anayo, na ndio maana hata wachezaji aliowapa nafasi kina Andabwile wanafanya wonders. Pengine angewapa nafasi wasiperform, lakini anawapa nafasi wanaperform, ila kwenye mbinu ngumu ambayo bado haijaingia vizuri kwa wale waliokuwepo mwanzo, kina Mudathir, kina Pacome, kina Maxi wana struggle. Kuna muda sasa hivi kila mtu anatamani kufunga. Sio Yanga ile. Yanga ile ilikuwa inatengeneza nafasi, itakuja tu nafasi ya automatic. Yani kila mtu anachangia kwenye kutengeneza nafasi, nafasi zitatumika tu. Mzize atachangia, Mudathir atachangia, atakuja out of nowhere atafunga Maxi, atakuja atafunga Pacome, atakuja atafunga Mudathir, atafunga Dube. Hiyo ndio ilikuwa Yanga. Lakini leo mtu wa kudivide hiyo mipira, nafasi nyingi zitengenezwe ni ngumu. Nafasi inapatikana moja, Maxi anataka aitumie yeye hiyo hiyo, anasahau kama kuna wengine wanatakiwa maybe kuwapasia wako kwenye eneo zuri. Kwa ni kipindi cha transition ambacho ukitazama kiufundi vizuri, Romain Folz ana idea ambayo iko 60% to 70, na ni mechi ndo kwanza za msimu zinaanza. Ili ukimtazama kimihemko ya Yanga ambayo unaifahamu kichwani, hajui kitu chochote.
Hajui?
Kitu chochote.
Lakini wewe kwako tatizo sio kocha, tatizo ni wachezaji ambao waliopo.
Vyote kwa pamoja. Kocha anataka kuleta mbinu kwa wachezaji sahihi alionao. Mashabiki wanatamani kikubwa zaidi. Kwa hiyo kocha na wachezaji alionao mbinu zake zinafaana, ziko vizuri, ila hazija click kwa asilimia ya kutosha. Lakini anataka kuharakishwa vitu ambavyo vilikuwepo lakini kwa hivi sasa havipo ndio vipatikane. Kwa hiyo lazima tu atafukuzwa.
Kwa hiyo
Ya, yule safari inamkuta. Romain Folz kubaki nayo ndiko uwe na roho ngumu. Kwa zile kelele za mashabiki wanatakiwa ni engineer, yani kuziba pamba kwa level hiyo ni level ya juu sana. Yawezekana akafanikiwa kuziba masikio lakini ni ngumu. Yawezekana yeye kama ninavyosema mimi, yawezekana anaiona idea. Anaamini hata Nabi alianza hivi taratibu, yani anataka aingize kitu chake sawa, unakumbuka unasema, lakini kelele sasa zinazopigwa afu sare. Ingetokea anashinda hivyo hivyo kiugumu, angeendelea kupewa muda. Lakini hizi sare ikitokea la kutokea hapo katikati ya safari inamkuta. Ndio shida hiyo, kwamba angekuwa anashinda kiugumu kama alivyoshinda dhidi ya Simba, anashinda hivyo hivyo zile za kimataifa, ikitokea hivyo angeweza kuendelea kupewa muda. Lakini hizi sare za mapema hizi na kelele zinazopigwa na mashabiki ni ngumu kuweka pamba masikioni kwa viongozi wa hizi timu, kwa sababu kama mwanzo nilivyokuambia kwamba masuala ya kiutamaduni si yanatuhukumu sana. Kuna namna tumezoeshwa sisi wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, yani kuna namna hususan wa Simba na Yanga, kuna namna tumezoeshwa. Hiyo ndio inawapa tabu viongozi, hata kama kuna idea wanaiona inabidi tu wasikilize ili mambo mengine yaende, wasilete matatizo zaidi. Yeah, lakini ni kocha mzuri ila hana maisha ndani ya Young Africans.
Kocha mzuri.
Ila hana maisha ndani ya Young Africans.
Tumalize na hili. Mchezaji gani ambaye unaona usajili kubwa kwenye usajili huu wa dirisha kubwa ni kama kuna kupigwa pigo hujamuelewa mpaka sasa hivi ambao wamechezwa kwenye ingizo jipya?
Young Africans wote ukiacha Dumbia.
Ukiacha Dumbia,
Wale wengine wote sijaona. Dumbia na Mohamed Hussein.
hujaelewa.
Mohamed Hussein si klasi yake tunaijua. Ni swala tu la ni yule unamtupia jezi, oya kaubonde, una maelekezo mengi. Yeye klasi yake tunaijua.
Kina Balakonte,
Hapana, bado Dumbia na Mohamed Hussein kwa Young Africans bado.
Ecua.
Kwa hana vision. Ni mchezaji tu wa kawaida kwenye timu, hana vision. Kwa hiyo dunia ya leo ya football unahitaji vision. So unaona wanasifiwa kina Pedri, wanasifiwa kina Vitinha, ni vision. Yaani sasa hivi umbo sio issue. Sasa hivi minguvu sio issue. Nguvu si Kibu Denis angekuwa mchezaji bora. Vision. Oh, ndio ile ile kuwa na Kibu daraja moja.
Sawa sawa.
Yani vision inapungua kidogo, nguvu inakuwa kubwa.
Kwenda pili huko.
Kwa Simba Morris Abraham. Wengine wajitetee wenyewe, lakini Morris Abraham Ameonesha. Ndio tushamzungumzia, yule ni exceptional, yani amesha prove. Hawa wengine sasa wajipambanie.
Kina Barakonte, akina Kante
Morris, Rushine, Aju Kante si, yani katika mchezaji simuelewi mimi, ni sifichi, nisiwe muongo, ni Conte.
kabisa.
Ya, Kante simuelewi. Kante anapiga pasi ambazo hazina macho yani. Anapiga pasi nyingi sana, ndio maana watu wanamsifia. Lakini hazina vision, yani hazina, alafu anachoka haraka. Yaani jana amenishangaza mechi ya wazi ya open ile dakika ya 60 ametoa ulimi, anatoa mpira anatembea, yani unamwona kabisa Morris Abraham anamuita, yani waguse waende, yani unamwona kabisa Kante yuko hoi. Sasa mechi ya open kama ile uko hoi vile ikitokea, au ndio maana wanasema Simba fitness changamoto. Yani unamwona kabisa huyu kachoka. Je, akipata mkiki mikiki, yani mechi ile tuondoke, ile chukua mali tuondoke, hataweza. Kwa hiyo kwa Simba usajili uliolipa wawili. Morris uhitaji kumuelezea ili watu wakuelewe. Rushine uhitaji kumuelezea ili watu wakuelewe. Hao wengine wa kujitetea tetea sana, kina Maema bado wanakuja, lakini kuna kitu cha kufanya ili waeleweke, yani bado hawajaeleweka. Dumbia amejiintroduce mwenyewe kwa upande wa Yanga kama nilivyosema. Hao wengine wana kazi mno ya kujitetea.
Alama mbili ambazo Yanga Afrika amezipoteza kule Mbeya, unadhani zinaweza zikawapa shida sana kwenye zile mbio za ubingwa, japokuwa ndo kwanza safari imeanza?
Simba kama hata watunzia pointi 6 yawezekana ikawa ngumu.
Simba.
Kama hata watunzia pointi zao 6 inawezekana ikawa ngumu. Lakini saa hilo kwa Simba nao wamekuwa wanyonge sana kwa mpinzani. Kwa hiyo yawezekana Yanga akapoteza kwa mwingine, lakini akaja akachukua kwako. Na ili uchukue ubingwa mara nyingi umfunge na mnayekimbizana naye au mzuie, yani mgawane naye moja moja afu mkatafute kwingine sasa hizo za kufidishia pale mlipogawana. Lakini kwa kusema mwanzo wa ligi huu kwamba zitamwathiri sana, hapana. Hata Ulaya timu ambazo haijatoa sare wala kufungwa ni Bayern kwenye Bundesliga. PSG ligi 1 ameshafungwa, Madrid, Barcelona amesare Barcelona, Madrid ameshafungwa na Atletico juzi. Kwa England Liverpool kafungwa na Crystal Palace. Wengine wameshatoa sare za kutosha kina Man City, kina Arsenal. Kwa ni ngumu kuwa tu wewe utashinda tu, lakini ukiona pa kuzifidishia ndo kiburi cha Yanga kinakuja hapo kwamba hizo mbili za Mbeya hata wao unawasikia. Hizo mbili za Mbeya mtazilipa nyenyewe, chekeleeni tu. Kwa hiyo wamejitengenezea hii misimu miwili mitatu hiyo trend kwamba kwa Simba wanaweza akachukua pointi 4. Kwa hiyo wakatoa sare moja na wakashinda moja ama wakachukua pointi zote 6. Kwa hiyo hizi haziwezi kuwa na athari sana, ila kipresha ya ushabiki, si unajua Ahmed Ally atatuzomea. Simba nao wanajua wakipoteza Ally Kamwe atawasema na mashabiki watawasema. Inatia unyonge na kufoka kiasi cha kuona hata kocha hafai, lakini tu kikawaida ni hali ya kawaida ya msimu. Ndio maana nimekutolea mfano hata huko walikoendelea wenyewe ambao tunasema wana mapungufu machache kuliko ubora. Ubora ni mkubwa kuliko mapungufu, na wao pia wameshatoa sare, wameshafungwa zile timu kubwa kubwa zote.
Ila mwisho kabisa ndugu yangu, vipi watu wanasema Mohamed Hussein baada ya kutoka Simba sasa hivi mpaka kwenye kikosi cha timu ya taifa hatumuoni?
Kikosi cha taifa si wametoa ufafanuzi. TFF ya bila Kidau nao ni waoga. TFF bila Kidau wanahojiwa kikosi hivyo. Unajua TFF walishawahi kuacha wachezaji wengi wakati Kidau akiwepo, haikuwahi kutoka taarifa ya ufafanuzi. Sasa leo wanakwenda kwenye mechi ambayo pengine haina faida sana, ni ngumu kufuzu World Cup kwa mechi zilizosalia. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao unaona tu ukiwa unafahamu mpira unaona tu hao wameachwa ili wapumzike, wazitumikie vizuri klabu zao. Ila TFF kwa ile pressure wameenda kutoa ufafanuzi, imenishangaza. Ndio unasema hapa chuma Kidau hayupo. Lakini kina Mohamed Hussein na wengine wote walioachwa, mchezo hauna mahitaji hayo. At least ball utumie kwa wachezaji wapya kama kina Morris Abraham na wengine ambao wameitwa kwenye nafasi kama Kapombe kaachwa pia ameitwa Izra. Izra anafanya vizuri sasa hivi, kumpa confidence kwenye timu ya taifa kwa matumizi ya baadaye ni wakati sahihi nadhani. Haikuwa na pressure sana hiyo ya kuwawaza kina Mohamed Hussein wameachwa. Kulingana na umuhimu wa mchezo, niona tu wanastahili kupumzika, wazitumikie klabu kwa sababu klabu zina mashindano muhimu zaidi. Unajua TFF nao ni walezi wa hivi vilabu, wanatazama pia kwamba sasa hivi Simba, Yanga, Azam, wana Singida wana michuano muhimu zaidi ambayo inaweza ikaliweka kwenye heshima taifa pia. Ukitazama umuhimu wa mchezo wa kuqualify World Cup wa Taifa Stars, ni ngumu kuipata hiyo nafasi ya kuqualify World Cup. Kwa Nadhani hata ile taarifa ilifafanua vizuri. Nadhani tu sisi wapenda mpira na sisi tunatakiwa tubadilike, tusiwe tunawaza sana kwa ugumu huo, ila huwezi kusema leo Zimbwe kashuka eti ndo kaachwa. Ni mipango tu kama ambavyo taarifa ilifafanua ile kwamba wanastahili kuendelea kuchezea klabu zao ili wapate energy ya kutosha kuliko kuwapeleka kambini tena kwenye mchezo ambao hauna faida sana, kwa sababu nafasi ya kufuzu ni ngumu.
Sasa shukrani sana.
Tuko pamoja.